Bana mjomba, mambo vipi?
Safi, nakuaje mwanangu?
Safi, nikupe hongera kwanza ya ushindi kwenye mchezo wa leo.
Asante sana, asante sana.
Hapo ni mchezo wa aina gani baada ya ushindi ambao mmeushuhudia mkiwa mmetoka kwenye mchezo mzito mkoani dhidi ya Mashujaa?
Yaani umekuwa mchezo mzuri sana kwetu ambao una umuhimu mkubwa. Mchezo ambao tumechukua pointi 3 na goli 4 za muhimu, na tumechukua na mchezaji bora ametoka kwetu, Jean Charles Ahoua, kiungo ambaye hajawahi kutokea duniani, anakuja tena kushukia hapa Msimbazi. Mpaka sasa hivi amehusika kwenye goli 9. Hakuna mwingine ambaye ameshawahi kutokea ndani ya msimu huu kama huyu kiungo Jean Charles Ahoua. Namba 10 bora sana kabisa.
Anachukua sana hizi tuzo msimu huu.
Yaani anazichukua sana mpaka nitakuwa mchezaji bora wa msimu huu. Na wasipoangalia atachukua mchezaji bora na mfungaji bora. Yaani ndio kiungo ambaye hajawahi kushuka hapa Tanzania.
Unaiona hiyo?
Huyu atakuja kuwafundisha mpira, namna ya kucheza na namna ya kuchukua tuzo. Watu watalalamika sana msimu huu.
Watu wanasema ni upepo tu, muda wote unakata.
Sio upepo, yani hii na bado tunawaambia bado hatujajipata. Je, tukijipata inakuwaje mwanangu? Yaani ni bado tunachukua mafunzo hayajakaa kichwani. Hii ndio Simba ya ubaya ubwela.
Hapa haijakamilika Simba.
Bado haijakamilika mwanangu. Wewe angalia mpaka sasa hivi kikosi tunafanya rotation kila siku. Je, kikamilika utakiona kikosi kamili. Sasa hapa itakuwa ni balaa ikishakamilika. Yaani hapa bado na bado unaendelea kuzikusanya pointi 3 goli 4.
Wapinzani wako wanakuja pia kule, wampoteza mchezo mmoja Yanga.
Yupi huyo? Huyo sio mpinzani, huyo anatumia, kuna vitu anavitumia. Angalia baada ya kufumaniwa juzi, anaona aibu mwenyewe, anatamani kukimbia Tanzania.
Kwani kafumaniwa yule?
Ah, wewe hujui. Unajua, wewe usitaki unioji.
Ilikuwaje tena?
Kuna vitu unavijua wewe mwenyewe. Waulize mpaka sasa hivi timu inaongoza kupigwa faini na bodi ya ligi ni timu gani? Niambie. Niambie, wewe niambie ni timu gani hapa Tanzania inaongoza kupigwa faini mpaka sasa hivi?
Unajisikiaje kurudi kileleni?
Najisikia vizuri sana. Yaani najisikia vizuri yani, na huu ni mwanzo, ni mara ya kwanza naingia hapa, ila ndagonga mpaka mwisho. Na nikishacheza mechi hizi tukitoka mapumziko, hakuna mwingine atakaye kuchukua nafasi yangu. Na huyu atapoteza sana. Alikuwa anabebwa na marefa, wewe mwenyewe unaona. Marefa sana walikuwa wanawabeba, lakini sasa msimu huu mambo yatanyoka.
Upande wenu msimu huu hatusikii story zile za marefa kama ilivyokuwa msimu uliopita. Ni ubora wa kikosi au umeamua kukaa?
Ni ubora wa kikosi, ni ubora wa kikosi ndio unaofanya mpaka watu wanakuwa imara na tunapata tuzo, tunapata pointi 3, tunapata magoli. Angalia wewe mwenyewe Simba ya msimu huu inapata magoli, inapata pointi 3 na magoli sio ya kubahatisha.
Uhakika.
Ni uhakika, yani ni magoli ya uhakika. Yaani pointi 3 ambazo hazina ubishi. Angalia unawasema wewe mpaka sasa hivi wameshinda mechi ambazo wameshinda magoli zaidi ya mawili. Mechi ambazo wameshinda zaidi ya magoli mawili wamepewa kadi, kuna mchezaji amepungua. Uangalie nani kwa nini? Hakuna mechi ambayo wamefunga magoli mawili wachezaji wametimia. Ndio maana
Na wao wanasema walivyofungwa walipungua mmoja.
walipofungwa wamepungua mmoja. Mbona walipokuwa wanafunga wengine wakawa wamepungua? Mbona hawakufanya hivyo?
Kuna jambo la kulitazama.
Na kama wanasema kwamba wapo imara, unaenda umejipanga. Kama wewe ni timu inajipanga kitimu. Mchezaji mmoja akitoka, huwezi ukapoteza mchezo kwa sababu ya mchezaji mmoja. Umeona? Ila sasa kwa sababu unajua kabisa nyie hamko imara, mchezaji mmoja akitoka mnapwaya. Na maana mnamtegemea mchezaji mmoja.
Unataka kusema kikosi chao dhaifu kile?
Kikosi kile dhaifu kabisa. Ndio maana akitoka mchezaji mmoja wanafungwa.
Kikosi kina Chama, kina Azizi, kina Maduka.
Chama amefanya nini ndugu yangu mpaka sasa hivi? Ana goli ngapi, ana assist ngapi? Ni mchezaji mzuri lakini pale alipo hamna chochote pale. Wale ile timu kuna vitu navitumia basi. Hakuna timu nyingine. Ndio maana mpaka sasa hivi nimekuuliza swali moja. Uniambie timu yoyote ambayo mpaka sasa hivi imepigwa faini na bodi ya ligi ni timu gani tofauti na ile ya kwao?
Ni wao.
Ni wao, hakuna timu nyingine. Hakuna timu nyingine.
Mmevikwepa virungu.
Virungu vile wanagongwa tu mpaka sasa hivi. Yaani wale msimu huu hata wataisoma namba na si wale wachezaji wao wazee wale. Na maana raundi ya kwanza ikiisha tukienda raundi ya pili, wale watoboi watakuwa watalalamikia sana TFF. Wataanza kusema viongozi wa Simba, viongozi wa Simba. Yeah. Umeona? Kwa mimi nakwambia yani msimu huu ni ubaya ubwela na tumezamiria kweli. Ubaya ubwela.
Sawa,
Na msimu huu watamuona Ahmed Ally kama ni mtu wa maana. Maana walikuwa wanasema kama anasema timu tofauti na jinsi ninavyosema. Msimu huu mambo ni hivi. Umeona pointi 3 goli 4. Ubaya ubwela.